Tuzungumze michezo. Mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na leo nazungumza hapa michezo na Malkia wa Nyuki. Tulia hapo hapo kwanza nimwambie mwanamichezo ambaye nitazama hivi sasa habari za GSM Water. Ukihisi kiu, nenda pale dukani jipatie GSM Water ya baridi kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi, na wewe ambaye unahisi uchovu jipatie pia Jibusi Energy Drink. Kwa wakali wa kubeti chimbo ni moja, beti na betika kwa buku mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha. Malkia wa Nyuki, uko vizuri?
Nipo hapa. Mejaa tele.
Viboko ya kufukuzisha makocha
Kabisa, na msimu huu watafukuzwa sana tu.
wewe.
Yaani msimu huu kila kocha asali sala zake za mwisho kabla hajakutana Tabora United.
Kwa hiyo kile kitabu cha makocha waliotimuliwa bado kinahitaji watu.
Bado kinahitajika watu. Ujue sisi Tabora United ndo timu ambayo ilitabiriwa mabaya sana na wachambuzi wa kibongo wakati wa pre-season. Timu tulivyomaliza, sisi tumaliza kwa kucheza playoff league. Baada ya pale tulikuwa na ukimya sana kwenye usajili. Tulikuwa na ukimya sana kwenye pre-season. Kwa hiyo wachambuzi wote, sawa, wao kila kukicha kwenye vyombo vya habari walikuwa wanaitabiria mabaya Tabora United. Na walikuwa wanadhani ndio timu ambayo itaanza kushuka kabla msimu haujaanza. Lakini imekuwa surprised na imekuwa shocked kwao, kwa maana hii Tabora ambayo ilikuwa inatabiriwa mabaya ndio Tabora ambayo inafukuzisha makocha hivi sasa. Kwa hiyo hii ni message tosha kwa watu kufahamu kwamba kusajili kwa mbwembwe hakusaidii, kusajili kwenye Instagram na mitandao mingine hakusaidii, sawa? Kufanya pre-season kwa mbwembwe hakusaidii. Kinachosaidia ni mipango. Yaani sisi tuliamua kusema kwamba msimu wa 2024-25 ni wa Tabora United. Na ni msimu ambao tunakwenda kuwa surprise watu. Na ndio kitu ambacho sasa hivi tumeanza. Sasa hivi mtafute mchambuzi yoyote, muulize hivi Tabora wakati msimu ulivyoisha wa 23 24, wakati timu nyingine zinafanya usajili Tabora zilikuwa hazifanyi usajili, nyinyi mlikuwa mnaiona wapi Tabora? Kila mtu atakwambia tunaomba Tabora watusamee. Kwanza natakiwa sasa hivi wale, yes, kila mtu, na najua sasa hivi baadhi ya wachambuzi wanaona aibu baada ya kuiona Tabora.
Wanaomba radhi.
Yaani wale wachambuzi wote ambao walikuwa wanaizungumza na kuinenea vibaya na kuitabiria vibaya Tabora United wakati wa pre-season, wakati ule wa usajili, sasa hivi kila mmoja anaona aibu. Kwa hiyo nafikiri Tabora inaendelea kutoa somo na hatujaishia hapa tu, tunaendelea kwenda zaidi mbele zaidi. Sawa? Kwa hiyo nazidi kutoa somo kwa watu ambao sio lazima kwenye usajili upige makelele.
Kimya kimya.
Lazima uende na target. Sawa? Si tulichagua ile engo ili tuzungumzike zaidi. Tukazungumzika kwa engo kwamba Tabora itashuka daraja, Tabora haina hela, Tabora imefungiwa, Tabora haitosajili wachezaji, Tabora itaanza na wachezaji 6. Yaani kila mtu alikuwa anaongea engo ya kwake.
Kivyake.
Lakini sasa hivi tunazungumzika kwenye engo ya kusema kwamba Tabora ndio timu ambayo inafukuzisha nani? Makocha.
Makocha.
Kwa hiyo tulifukuza kocha wa Yanga, tumefukuza kocha wa mdogo mtu. Yaani tumefukuza kocha wa kaka mtu Young Africans, alafu tumefukuzisha kocha wa mdogo mtu Singida Black Stars, amemuondoa kocha mkuu wake na msaidizi wake.
Mdogo mtu ambaye ni nani?
Kwa hiyo sasa hivi makocha wanaofuatia, mimi najua Kaliongala hatofukuzwa. Kaliongala hatofukuzwa. Unajua kwa sababu gani hatofukuzwa? Kufungwa atafungwa. Ila kufukuzwa atafukuzwa kwa sababu ndo kwanza yake ya pili. Kwa hiyo najua Kinondoni itamuonea huruma. Lakini angelikuwa yule Mwalin, na Mwalin alichungulia. Ndio maana akaamua kuresign mapema. Yaani alikuwa anaangalia kwenye ratiba.
Kwa hiyo Ngala hata hiki kikombe kitamwepuka.
Hichi kikombe hichi kitamwepewa kwa design nyingine. Sawa? Lakini kitamwepewa kwa maana kwamba ya kutokufukuzwa, kwa sababu ndio mechi yake ya pili. Kwa hiyo watu atakuwa na ile defense mechanism kwa sababu bado na wasoma wachezaji. Wachezaji hawajaingia kwenye mfumo wangu. Ndio kitakachomsaidia. Lakini angekuwa yule aliondoka yule alichungulia.
Akaona
Akaona ni heri nikawe mkurugenzi kule, lakini sio kuendelea kubaki hapa, kwa sababu nikibaki hapa nitakuja kufukuzwa kwa masimango.
sio kuendelea kubaki hapa.
Na anajua kabisa nikishafukuzwa kwa masimango yule dada hatoniacha. Kwa hiyo akaamua bora resign mapema. Kwa hiyo makocha wengine, kuna kocha wa Azam, sawa, kuna kocha wa Coast, sawa, alafu kuna kocha mwingine wa nani? Kuna kocha wa Simba. Kuna makocha watatu.
Na yeye tafikia Fadlu.
Yani hichi kikombe lazima, yani Tabora United usipoinywa utaioga. Yani usipoinywa Tabora United utaioga.
Na narudia tena naelewesha watu. Kaliongalo hatafukuzwa kwa sababu kesho ndo mechi yake ya pili.
Mgeni.
Yaani ni mgeni. Sisi tunamkaribisha mgeni. Kaliongala ni mgeni, mechi ya pili.
Lakini kipigo
Atakuwa na defense mechanism ya kwamba wachezaji bado hawajaingia kwenye mfumo.
kwenye Lakini kipigo kiko pale pale.
Yes. Pale pale kama kawaida.
Hivi Christina, ulijiamini sana kabla ya mchezo dhidi ya Yanga na mpaka mkaenda kushinda bao 3. Ile siku hebu tukumbushie namna ambavyo ilikuwa kiasi cha nyinyi kwenda kupata ushindi wa mabao 3.
Hivi hivi ilikuwa hivi. Kushangilia kasoro sina wigi. Yaani shangilia ya Yanga ilikuwa hivi hivi. Leo sina wigi, yaani wigi ilikuwa inapepea. Leo hivi.
Ile ilikuwa, hebu tukumbushie ile moment ya ile siku.
Ile moment kusema kweli ilikuwa ni nzuri kwa sababu nilikuwa najua lazima Yanga tuwafunge. Mimi wale bado ninao. Mpaka tunaaga mwaka huu mwaka gani 2024. Sisi wale bado tunao. Mpaka tunapinduka. Tunaingia 2025 tunakula Krismasi na mwaka mpya, tunapinduka. Na ikiwezekana kwa sababu tukipinduka tunakwenda kukutana wale kabla ya Pasaka pia tunaendelea nao. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua lazima tuwafunge kwa sababu hawana timu ya kuweza kucompete na Tabora. Kile kikosi cha Tabora United ni Tabora United unachokiona, tungewapa mechi yao ya juzi kingefunga Al Ahly.
Acha basi.
Yaani hichi kikosi cha juzi hichi.
Yaani kama ndio ingekuwa na Tabora.
Yaani kama ndio ingekuwa na Tabora, wangesema tuwazime wachezaji wetu. Sisi hatushiriki la bingwa, si tupo kwenye ligi kuu.
Na wazima
Tungesema kile kikosi chetu chote tuwakabidhi Yanga. Al Ahly alikuwa anakufa. Kuna Chikola pale. Angetupia hizi mbili.
mbili
Yaani zile mbili alizofungwa zile na Al Ahly alitakiwa kuzifunga Chikola.
zingerudi.
Moro finest, often Chikola.
Kwa hiyo ni swala tu la kujishusha bwana Tabora, tunawaomba.
Ni swala tu la kutuambia wakae mezani na sisi waongee na sisi vizuri, tutawapa kikosi chote mechi yao inayokuja. Mechi za ligi hapana. Tutawapa mechi zao za klabu bingwa ili wajue kwamba sisi wakati tunafanya usajili wa kimya kimya, wao wakati walipokuwa wanapiga makelele kwenye mitandao, wanaenda picnic, sijui wanaenda wapi. Sisi tulikuwa kazini, tulikuwa tunafanya usajili. Sisi tulikuwa kazini. Hatukuwa kwenye picnic. Kwa hiyo na walikuwa wanahisi labda hatuwezi tukawafunga. Sisi watu tutawafunga. Ligi mechi ya pili watafungika, FA watafungika, wanakuja pale nyumbani.
Mzunguko wa pili. Sababu wanakuja nyumbani pale.
Tena pale ndo
Alhamisi machinjioni.
kama 10 zinaenda.
Nyuki akumbatiwi.
Wala hapigi busu.
Wamejichanganya.
Yaani
Na zawadi zimekuwa nyingi sana. Mkuu wa mkoa, mara sijui mkuu wa timu, mara unasikia hili.
zawadi kwa Tabora ni kitu cha kawaida. Unaelewa? Mbona hata msimu uliopita Mheshimiwa mkuu wa mkoa Posha Matiko alitoa milioni 50 kwa wachezaji. Hii juzi, na sio ya juzi tu, mkuu wa mkoa timu ikishinda anatoaga milioni 10. Sawa? Hii ya juzi akaongeza ikawa milioni 20. Ushaelewa? Kwa sababu tumemfunga bingwa mtetezi. Alafu tumemfunga goli hizi 3. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akasema kwamba hapana, nawapa milioni 20 badala ya milioni 10. Kwa hiyo issue ya zawadi kwa Tabora ni kawaida. Yaani sio story tena. Labda tutafute story nyingine, lakini sio kupewa zawadi. Yaani zawadi ni kawaida. Mapokezi, kupokelewa na mashabiki. Wewe umeona mechi ya juzi na Singida? Watu walivyojaa uwanjani asubuhi.
Asubuhi.
Alafu sasa fikiria ile mechi tumecheza saa 4 asubuhi. Watu wamejaa namna ile. Vipi kama tungecheza mchana? Alafu umeelewa? Kwa hiyo ile siku tu ya Jumapili mechi iliahirishwa, watu umati ulijaa hivi uwanjani. Sema hatukucheza kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo ile ni salamu tosha.
Ile ambayo ulitaka kuolewa bure bure kama mtu.
Yes, na kuolewa singewezekana.
Kumbe ulikuwa unasema hivyo kwa sababu unajua haiwezekani.
Yes, nilikuwa najua kwa sababu Singida hana timu ya kutufunga. Na kwanza tu anashukuru Mungu mvua imenyesha.
Hivi hebu tuongee ukweli, pale ndio ungefungwa pale ungeolewa. Yaani hizi mpira tuna matokeo matatu.
Yaani walikuwa hawana uwezo wa kutufunga. Mimi nisingetoa, yani mimi, yani isingeweza kutokea.
Yaani sasa ndio inatokea yani.
Na mimi nisingeweza kutoa ahadi ya kuolewa bila mahali wakati najua kabisa kwamba naweza nikaenda kufungwa. Hapana. Yaani Singida hana timu ya kutufunga.
Kwa uhakika ulikuwepo.
Yes, nilikuwa na uhakika. Sema yeye anashukuru Mungu kwa sababu ya mvua. Unajua wachezaji wa Tabora hawajazoea shida.
Ala, umezoea viwanja laini.
Yani wao, yani sisi uwanja wetu ni mzuri. Ushaelewa, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Bonge moja la uwanja. Sawa eh? Lakini ulikuwa una maji. Hata kama ni wewe Latifa, ukicheza kwenye matope, hata kama ni wewe ukipita lazima kutapata changamoto.
Naelewa nyuki amezoea
Yes, yeah. Ndio maana nakwambia si hajazoea shida.
mambo ya tope hajazoea.
Kabisa kabisa.
Malengo ya Tabora kwa
Kuchukua ubingwa.
Simba si amekaa pale lakini
Sasa kwani Simba akikaa pale hatoki? Yaani kwamba yeye pale ni jiwe au msumari kapigiliwa pale sasa ndo anakaa pale pale? Haiwezekani. Sasa kama sijui, lakini pale sisi Tabora United nafasi ya kwanza tunachukua.
Ubingwa.
Yes, kama tukikwama sana basi nafasi ya pili, ya tatu mpaka ya nne mojawapo ni ya kwetu.
Lakini malengo
Lakini mpaka sasa hivi mindset zetu zinagonga kuchukua ubingwa na inawezekana. Huwezi ukawa na wachezaji wa bilioni 2 alafu tukapambania kushuka daraja. Haiwezekani. Ilikuwa ni msimu uliopita.
Sio Tabora hii.
Sio Tabora sasa hivi. Yaani Tabora sasa hivi tuna uwezo wa kucheza na Al Ahly tukamfunga. Tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote tukamfunga. Ushaelewa? Yaani timu yoyote awe ni Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando, sijui nani, tunampiga.
Yoyote.
Yaani yoyote akija kwetu sisi anapigwa. Hii ndio Tabora United. Tabora United ya msimu huu ni tofauti na msimu uliopita.
Next level.
Na hauwezi ukawa na kikosi cha bilioni 2. Wewe timu imenunua basi la milioni 500. Wachezaji wanaingia kwenye basi full AC, kiyoyozi kinapuliza. Tena hiyo timu unataka timu ikacheze playoff kweli my dear?
Haiwezekani.
Unataka timu ina basi la milioni 500. Kiyoyozi, kila kitu ndani kimo. Watoto wakiingia kwenye gari hakuna kushuka. Yaani wanakuwa kama vile wapo kwenye ndege. Akamaliza nafasi ya ngapi sijui?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndio wamepoteana sana.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne moja wapo hiyo ni ya kwetu. Na inawezekana.
Na hii ni taarifa kwa kila timu mtakayokutana nayo.
Yes, kila timu na hichi kombe ukiepuki. Ndio ndio nimesema hivi, kila kocha asali sala ya mwisho. Watafukuzwa sana makocha.
Asante sana.
Haya.
Malkia wa Nyuki.
Ni mimi hapa.
Mwanamichezo huyo ni Malkia wa Nyuki, afisa habari wa Tabora United, akiwa umezungumza hapo kuelekea mchezo wao dhidi ya KMC FC ambao watacheza hapa kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge. Jina lake ni Christina Mwagala. Jina langu mimi ni Latifa Nafi, ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikuachie habari njema za Rhino Perfume kwa ajili ya kupata manukato mazuri. Wanapatikana pale Tabata Bima, lakini pia Kinondoni Studio. Ukihitaji pia kubeti, beti na betika kwa buku mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha.